Ya wakati huu wapendwa, ninawakaribisha katika mwendelezo wa kujifunza kitabu cha Letters to Young Lovers. Wakati huu mzuri, ninatamani tutafakari na tujifunze juu ya neno I love you. Kwa Kiswahili, ninakupenda. Ni neno lenye upekee wa namna gani linapotamkwa miongoni mwa vijana wawili. Lakini pia neno hili linakuwa na upekee zaidi linapotamkwa na Mwokozi wetu ambaye anatupenda na anatamani tuweze kuwa na furaha, lakini pia anapenda tuipate furaha zaidi kwa kupitia kujumuika pamoja na wenzetu. Kristo analinganisha upendo wake kwa kanisa pamoja na upendo kati ya mume na mke. Kitabu cha Maandiko Matakatifu, yaani Biblia, kimesheheni hadithi mbalimbali za upendo, ikiwepo hadithi ya Jacob pamoja na Rahel, lakini pia na hadithi ya Rutu pamoja na Boaz, ambao kupitia ndoa yao walichangia katika kizazi cha Masihi. Mungu wetu wa mbinguni anahusika sana na swala la upendo, na ndiyo maana kupitia kitabu cha Maandiko Matakatifu Biblia pamoja na vitabu vya roho ya unabii vilivyoandikwa na Mama Ellen White, Mungu wetu anatupatia ushauri sisi vijana wa namna gani tunaweza kuipata furaha. TUCASA TRVF inaendelea kukualika wewe kijana kushiriki katika programu hii mulua na nzuri kwa ajili ya kuendelea kujifunza barua mbalimbali zilizoandikwa ndani ya kitabu cha Letters to Young Lovers. Hakikisha haukosi programu hii na hakika hautabaki kama ulivyo. Barikiwa.